Go ahead. Naam, unaweza kuanza kuhusiana na zoezi hili.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo hii tukaingia katika eneo jingine. Kama tulivyoona jana tulikuwa katika kijiji cha Kiumbuyuni, lakini leo tumeingia katika eneo la mjini Wingwi ambapo sasa hivi wenzetu wameacha kazi hii kwa watu 600 katika eneo la Shumba mjini, na hapa wamesaidia watu 200. Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake Subhanahu wa Ta'ala, lakini tumshukuru pia ndugu yetu Said Bopar kwa jitihada kubwa ambayo anaiendeleza katika wilaya yetu. Mimi niseme tu kwamba katika kufanya hivi Mwenyezi Mungu anamuona rehema zake, neema zake anazompa, lakini na yeye akaona kwamba kile alichokipata kama ni rehema na neema, basi akaweza kukifanyia kazi. Niseme tu kama huyu ni miongoni mwa wadau ambao anaisapoti serikali, kwa sababu yeye kama yeye ni mtu ambaye mwenyewe anafanya shughuli zake za kibiashara, lakini anaunga mkono jitihada za serikali katika kuona anasaidia wananchi wale ambao ni maskini. Lakini kwa upande mwingine niseme tu kwamba hii alichokifanya Mwenyezi Mungu amlipe kila laheri na amwepushe na kila lenye shari. Lakini pia nishukuru kwamba anashirikiana na viongozi mbalimbali wa serikali, anashirikiana nalo hili na anatoa maamuzi kwa pamoja ili kuona anasaidia wananchi wale ambao wana shida waweze kuwa sawa na wale wengine waliokuwa hawana shida, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kaiweka Ramadhan kwa sababu matajiri na maskini wawe sawa, waione ile shida ambayo wanaipata wanyonge, wanaipata fukarai, wanaipata maskini. Kwa hiyo hili alilolifanya, sisi tuseme tu kwamba iftari hii aliyoitoa tunashukuru kwa niaba ya serikali ya wilaya na kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya Micheweni waliopata iftari hii. Niseme tu kwamba itawasaidia kwa hatua kubwa sana, kwa sababu kilo 25 mafuta aliopewa, kapewa pakti moja ya tende, kapewa pakti mbili za sabuni, Colgate na mambo mengine aliopewa, haya yataweza kumsaidia vizuri na familia yake. Lakini pia chakula hichi ambacho amekitoa kitaweza kuwasaidia kwa mwezi huu mtukufu na Eid al-Fitr, kwa sababu kilo 25 si kidogo kama tunavyoona. Kwa hiyo kila familia wameweza kupata hichi. Kwa hiyo hichi walichokitoa ni kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, na tunasema Mwenyezi Mungu amjalie akakikute mbele ya haki na iwe ni moja ya kumsababisha yeye kuingia katika pepo ya Firdaus.
Naam, asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante.